Mwaka 1997 kulikuwa na uchaguzi mkuu nchini Kenya, lakini baadhi ya washindani wa aliyekuwa rais wakati huo Daniel Toroitich arap Moi walisusia uchaguzi huo kama vile Kenneth Matiba. Lakini baadaye pia kulikuwa na madai ya wizi wa kura kutoka hapo hadi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Mimi ni Paul Nabiswa.
Mimi na chama changu wote na vyama vile vingine vyote. Jumamosi itakuwa ni siku ya kuchoma kadi zote.
We therefore demand that the presidential elections be repeated within 21 days in order to give Kenyans a chance to elect a president of their choice.
The law says that the Electoral Commission must identify the person who is to be sworn as a president because a fake one might come.
The declaration is hereby issued that the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void.
We have a problem in which elections are run for politicians, not for the people. That's got to change.
Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri.
Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1992 na kesi ya Kenneth Matiba ya kupinga matokeo ya uchaguzi huo kutupiliwa mbali mahakamani, upinzani ulionekana kulegea swa baada ya kifo cha Jaramogi Oginga Odinga ambaye alikuwa kiongozi rasmi wa upinzani bungeni.
Ni kweli kwamba watu husema ijapokuwa Moi alishinda hizi kura na asilimia ndogo zaidi ya watu wa upinzani, alishinda kihalali. Pengine wabunge walifanya mambo yasiyoaminika hapa na pale, lakini watu husema Moi alishinda kihalali kwa sababu alifaulu kutenganisha watu wa upinzani.
Kenneth Matiba alikuwa akajitenga na shughuli za bunge katika kipindi hicho cha bunge la saba. Mwaka 1997 Matiba alichoma kadi yake ya kura na kusema kuwa kura hizo hazikuwa na umuhimu kwani zingeibwa tu na utawala wa wakati huo wa Daniel Toroitich arap Moi.
Good luck to him. Good luck to him and to those who think like him. Because the people of Kenya have rejected Moi.
We shall make this country ungovernable in order to achieve the resignation of Moi, so that the appropriate and due reforms can be put in place. As long as Moi remains to wield this cutthroat power, no real change is possible.
Kukawa na juhudi za kutaka marekebisho ya katiba kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1997 ambao ungesimamiwa na tume ya uchaguzi ikiongozwa na jaji mstaafu Zacchaeus Chesoni.
Yes. The proposal that we just add members to the commission would be a mere creation of jobs for the boys and girls. It will not affect the structure and operations of the commission. This nation is questioning the structure and operations of the commission rather than who sits there. Once there's justice in the way in which the law is written regarding how the Election Commission operates, Then indeed we shall go a long way to making that commission serve this nation democratically.
Hata hivyo, kulikuwa na juhudi za upinzani kutaka kuwe na marekebisho ya katiba, serikali ya Rais Moi awali ikikataa kutoa ushirikiano kwa hilo. Baada ya vuta ni kuvute kati ya KANU na upinzani, ilikubaliwa kuwe na marekebisho machache ya kisheria kupitia bunge maarufu kama IPPG.
So it is important to have a law like this.
Kiraitu Murungi alikuwa mbunge wa Imenti Kaskazini katika chama cha Democratic Party na anasema kuwa mchakato huo wa IPPG ulikuwa na umuhimu mkubwa.
In between, you remember we went into negotiations with the KANU, IPPG. We were condemned a lot for that, but personally, I knew what I was doing. So we decided to join the IPPG group so that we can have some wondering, more peaceful change in the country, because we were frightened by the guerrilla violence and bloodshed which we had seen in Sierra Leone. So tukaya hapa, when we joined the IPPG, people condemned us, saying we are very foolish and all that, but it didn't matter. So we changed a lot of laws.
Kati ya marekebisho yaliyofanywa ni pamoja na vyama vya siasa kupata nafasi zaidi ya kuwateua makamishna wa tume ya uchaguzi nchini ECK, 10 wakiteuliwa na vyama vya upinzani. Aliyekuwa mwenyekiti Zacchaeus Chesoni akiteuliwa kwa mara nyingine na makamishna wengine. Pili, ilikubalika idhaa ya taifa ya KBC itoe nafasi sawa ya matangazo kwa wagombea wote ambao wangeshiriki katika uchaguzi huo.
I am glad to inform Kenyans that I have today assented to the bills as a sign of my commitment to political reforms. When the elections are called, I urge all contestants to ensure that they conduct their campaign in a mature and peaceful manner.
Hata hivyo, Novemba 2 mwaka 1997, Rais Moi alimteua Chesoni kuwa jaji mkuu baada ya aliyekuwa jaji mkuu wakati huo Abdul Majid Cockar kustaafu.
So all we need is the papers which are.
Samuel Kivuitu aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa ECK tangu hapo, jukumu lake kuu likiwa kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 1997 uliofanywa mwisho mwisho wa Disemba mwaka huo.
Moi alikubali watu wa upinzani wapate commissioners 10, alafu na watu wake wakuwe 10. Alafu Kivuitu alikuwa the 11th kwa upande wake, lakini alisema kwa sababu ni chairman huyu atakuwa ahesabiwi.
Katika uchaguzi huo Moi alishinda kwa mara nyingine, lakini wapinzani wake Raila Odinga wa NDP, Mwai Kibaki wa DP na Charity Kaluki Ngilu walikatalia mbali uchaguzi huo. Kibaki alichukua hatua zaidi na kuwasilisha kesi mahakamani kuharamisha ushindi wa Moi, lakini akashindwa mahakamani na Moi akamaliza muhula wake.
In light of the foregoing and other overwhelming evidences available that Moi has desperately manipulated the Electoral Commission to rig election in his favor in order to declare himself the president, we categorically reject the provisional results of the presidential elections.
He will still be a fraudulent president. He will not be genuine because he has rigged his way to that position. And they will have no moral authority whatsoever. Because if you are not accepted by citizens whom you are going to rule, then you're going to rule them by force.
We gave Moi and the Electoral Commission the benefit of doubt, and we asked Kenyans to go out and vote, which they did. But we did not know that Moi and KANU had rigged elections to this extent. And the observers, the international observers, have not helped the situation, have not helped at all.
Baada ya uchaguzi wa mwaka 1997 kulikuwa na vuguvugu la NCEC ambalo lilikuwa linapigania mageuzi. Baraza la makanisa nchini likiongozwa na katibu wake mkuu siku hizo Mutava Musyimi Sawa na muungano wa mageuzi ambao ulikuwa ukisukumwa na mbunge wa Ugenya James Aggrey Orengo, Daktari Mukhisa Kituyi miongoni mwa wengine. Upinzani wakati huo uliungana kupambana na chaguo la Rais Moi Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002.
Asante sana.
Na Rais Moi alimteua Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa mmoja wa makamu mwenyekiti wa KANU kuwa mgombea urais wa chama hicho katika uchaguzi huo wa mwaka wa 2002.
I am very well. Mwalimu yangu. How are you?
Katika uchaguzi huo, NARC ya Mwai Kibaki ilishinda na kuiondoa KANU madarakani ambayo ilikuwa hapo tangu majira ya uhuru. Uhuru Muigai Kenyatta wa KANU alikuwa wa pili, naye Simeon Nyachae wa chama cha Ford People alikuwa watatu. James Bob Aggrey Orengo wa chama cha SDP alikuwa wanne. KANU ilikubali matokeo ya uchaguzi huo sawa na vyama vingine na Kibaki akabuni serikali yake.
So, ladies and gentlemen, welcome to these heavy tasks, which I'm sure, as you did say, and as Kenyans did say during our campaign, we are truly unbogable.
Tume ya Kivuitu ikasifiwa na watu wa mbali na karibu kwa kuendesha uchaguzi usiokuwa na purukushani. Hali iliharibika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 wababe wakiwa Mwai Kibaki wa PNU na Raila Odinga wa ODM. ODM ilikataa matokeo ya uchaguzi wa urais mapema kabla ya Mwai Kibaki kutangazwa kuwa mshindi na kuapishwa katika ikulu ya Nairobi.
To repeat those results, and he did. This is a copy of the document of the results signed by the returning officer, Mr. Julius Bisen, who is very well known to me because he was our education officer.
The message we are sending to those who are sitting on these results is that they must be quick, because by keeping quiet, it means there are no results. If there are results, why have they not brought them? It means there are no results. Some of these areas which have not brought results normally bring results here first. And Nairobi is becoming one of the most useless places.
Alisema kimzaa tu, lakini mwishowe hiyo mzaa ilikuja ikamgeuka kabisa, kwa sababu watu walikuja kuamini kweli matokeo ya kura yalicheleweshwa ili iwezeshe kupikwa. Na sasa hiyo ndio ilisemekana kwamba rigging ilikuwa kali sana.
Our data was showing Raila had won with 1.8 million votes, and I was picked from my house at night, and all the returning officers from Mount Kenya region were held somewhere, and their return forms taken, and I was taken to my office. I found some people, I'm not going to mention their names, and we changed all those figures, and Kibaki won the election against him.
Katika mazungumzo ya upatanisho yaliyochochea kubuniwa kwa serikali ya mseto kati ya Mwai Kibaki na Raila Odinga, ilikubalika kuwe na marekebisho ya katiba na tume ya Kivuitu iliyosimamia uchaguzi ikafukuzwa kazi pamoja na kupata fedheha kubwa tofauti na ilivyoshangiliwa na upinzani ilipoandaa kura ya maamuzi ya katiba ya mwaka 2005 ambapo vuguvugu la Orange Democratic Movement maarufu kama Chungwa lilishinda upande wa serikali ya Kibaki uliokuwa na alama ya ndizi. Tume ya muda ya uchaguzi ilibuniwa ikiongozwa na Isaac Hassan ambaye pamoja na mambo mengine ilisimamia chaguzi ndogo kadhaa kama wa Embakasi baada ya mauaji ya mbunge wa huko Mellitus Mugabe Were.
Mimi Mugabe Were.
na mwenzake David Kimutai Too wa Ainamoi.
I, David Kimutai Too.
Kadhalika iliongoza kura ya maamuzi ya katiba ya mwaka 2010 na kupata sifa kubwa. Mwaka uliofuata, yani wa 2011, ndipo tume huru ya uchaguzi na mipaka ilibuniwa na Isaac Hassan akateuliwa kuwa mwenyekiti huku Lilian Mairizaja akiwa naibu wake. Kibarua kikubwa cha tume hiyo kikawa kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Kinyang'anyiro kikawa kati ya Raila Odinga wa CORD na Uhuru Kenyatta wa Jubilee.
The Commission wishes to assure the parties, the candidates, in particular the presidential candidates and their agents, especially the chief agents and their supporters, that the Commission will provide regular and timely announcement of results as and when they have been received from the other remaining constituencies.
Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 ambapo muungano wa Jubilee wa William Ruto na Uhuru Kenyatta ulitangazwa kuwa mshindi na tume ya Isaac Hassan na mahakama ya juu zaidi ya Jaji Willy Mutunga kudumisha ushindi huo. Muungano wa CORD wa Raila Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka na Moses Masika Wetangula ulikatalia mbali matokeo hayo. Pindi baada ya hapo, IEBC ilikuwa na mkutano wa kiufundi wa kujiandaa vizuri katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Mgeni rasmi katika kongamano hilo alikuwa jaji mstaafu wa mahakama ya rufaa Johan Kriegler kutoka Afrika Kusini, ambaye alichangia marekebisho ya kitaasisi ya ajenda 4 ya mwafaka wa amani ulioongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, ambaye alisema Kenya ilikuwa na safari ndefu.
The prevalence of political parties being vehicles for strong men running their politics along ethnic lines is as prevalent now as it was in 2007 when it took you Kenyans to the edge of the precipice. It still has that potential. You still run your elections on tribal associations between leaders and not on programs or principles.
Kulingana na Kriegler, IEBC ni kisingizio tu.
You've got to make your constitution work through your hard work. And it's not the IEBC's job to make elections work. It's the job of Kenyans to make the elections work.
Hata hivyo, CORD iliendelea kutaka mageuzi ya kitaasisi katika tume ya uchaguzi na mwanzo ikaanzisha juhudi za kukusanya saini kupitia kwa vuguvugu la Okoa Kenya. Mbali na mikutano ya siasa, wahusika wakitaka IEBC ivunjiliwe mbali. Kama hilo halikutosha, mwaka 2016 wakaanza maandamano kushinikiza kufukuzwa kwa tume ya Isaac Hassan kwa madai kuwa ingependelea Jubilee katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Sisi kama wanakoo tumesema tukienda kwa uchaguzi wa haki na kweli, tukishindwa tutasalimu amri. Tumesema namna hiyo, lakini tumesema tuwezi kurudi kichinjoni. Maana yake wizi ya kura inaanza wakati ya matayarisho, wakati ya kupeana vitambulisho na kura. Hapo ndio wizi inaanza. Hiyo Bwana Hassan anajua kabisa. Bwana Uhuru na Ruto anajua hiyo sana. Hatuwezi kukaa kimya. Mtu ananoa kisu na tunashangilia, tunangoja, tunajua akimaliza kunoa kisu ataweka kwa shingo letu.
Matokeo yake yalikuwa ni kubuni kamati ya pamoja ya bunge iliyoongozwa na seneta wa Siaya siku hizo Bob James Orengo na mwenzake wa Meru Kiraitu Murungi kuratibu kanuni ambazo zingeongoza uchaguzi wa mwaka 2017 pamoja na uteuzi wa maafisa wapya wa IEBC baada ya tume ya Isaac Hassan kuvunjiliwa mbali.
Maswali mingi ni ya nini?
Ama mko na maneno ingine sio IEBC mnatafuta, mtuambie. Ama namna gani jameni? We have accepted, we have agreed. Tufanye hii mazungumzo, hii majadiliano hii ya IEBC. We have no problem. Mtueleze ni nini mnataka.
Mapema mwaka 2017 tume mpya ya uchaguzi na mipaka ilibuniwa chini ya Wafula Chebukati na ikaandaa uchaguzi mkuu. Washindani wakuu walikuwa Raila Odinga wa muungano wa NASA ambao ulijumuisha vyama vya ODM, Wiper ya Kalonzo Musyoka, ANC ya Musalia Mudavadi na Ford Kenya ya Moses Wetangula, na ule wa Jubilee wa rais wakati huo Uhuru Kenyatta pamoja na pacha wake kisiasa William Ruto. Baada ya Chebukati kumtangaza Uhuru Kenyatta kuwa mshindi, upinzani kwa hisani kubwa ya mashirika ya uraia uliwasilisha kesi mahakamani kupinga uchaguzi na kusema kuwa ulikuwa na wizi mkubwa wa kura ulokosa mithili. Mahakama ya juu zaidi chini ya ubwana wa Jaji Mkuu David Maraga iliharamisha ushindi huo.
An order is hereby issued directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws within 60 days of the determination.
Pamoja na kuwa mahakama ya upeo wa juu ilikuwa imeagiza uchaguzi urejelewe, NASA na washirika wake walikataa wakisema kuwa tume ya Chebukati ingependelea upande wa serikali. Sehemu zinazomuunga mkono Raila Odinga hususan kaunti za Kisumu, Siaya, Homa Bay na Migori zilisusia kura hizo na kuzua vurugu. Waliojitokeza kupiga kura hizo katika maeneo mengine ya nchi walikuwa wachache tu, na IEBC ikamtangaza Uhuru Kenyatta kuwa mshindi. Uhuru Kenyatta alikula kiapo kuchukua muhula wake wa pili na wa mwisho.
I, Uhuru Kenyatta.
I, Raila Amolo Odinga.
Ila upande wa pili, wafuasi wa Raila Odinga walianza kutoa wito wa kujitenga na serikali ya Nairobi na baadhi ya taasisi zilizodhaniwa na wafuasi wa Raila kufaulisha wizi wa kura.
We are not interested to stay together with Uhuru Kenyatta as our president.
Yes. Kisumu sio Kenya bwana.
We are going to request our leaders. We are asking them to stand firm. And we follow the procedures of secession. We need our own country where we can test democracy.
Kilio cha wizi wa kura pia kilijitokeza katika siasa za uchaguzi wa mwaka 2022, waliotaka kuingia Ikulu wakiwa Raila Odinga na Martha Karua kwa ridhaa ya muungano wa Azimio Kenya One Alliance na ule wa William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wa chama cha United Democratic Alliance chini ya muungano wa Kenya Kwanza.
Tafadhali Bwana Rais, tunataka uchaguzi wa amani. Hatutaki vurugu katika taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia wafanyikazi wote wa serikali, wakiwemo machief zetu, wakiwemo members of the provincial administration, na wauliza wafanyikazi wote wa serikali wasikubali kuhusishwa ama kushirikishwa katika kuvuruga uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8.
Hesabu ya kura iliyotangazwa na IEBC ilionyesha kuwa Ruto alikuwa kamshinda Raila na alifikisha matakwa ya kikatiba ya asilimia 50 na kura moja ya kura zote zilizopigwa nchini wakati huo.
Ruto William Samoei, number of valid votes 7 million 7,176,141. This represents 50.49%, and he achieved The minimum number of 39 counties at 25%.
Kabla ya hapo, makamishna wanne wa IEBC, Juliana Cherera ambaye alikuwa naibu wa Chebukati, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit walijitenga na matokeo hayo na kudai kuwa kulikuwa na uchakachuaji wa kura. Chebukati akasalia na makamishna wawili. Azimio ilielekea mahakamani na jaji kiongozi Martha Koome pamoja na jopo lake wakadumisha ushindi wa Ruto.
The registrar's report shows that the original forms 34A from the contested polling stations, which were allegedly intercepted, were exactly the same as those on the public portal.
Na wakati huu mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 imepigwa tayari na matamshi ya wizi wa kura yameanza kutamba na kutambaa katika vikao tofauti vya siasa na majukwaa mengine na kuzua mjadala wa taifa.
Sisi maneno ya His Excellency the President, sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu two term, ama kuna maneno ingine two term, sio? Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri. Asanteni.
Na mnasikia ati anajaribu kuwatisha ati yeye ataiba kura. Tungependa kumwambia wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba hiyo kura, sasa wako hapa, hakuna kura ataiba hata moja.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ambayo imebuniwa mwaka 2025 kupitia kwa mwenyekiti wake Erastus Edung imewataka Wakenya kupunguza pupa ya uropokaji kuhusu mikono mirefu wakati wa kura za mwaka 2027.
We are urging our politicians and we are urging citizens and we are urging all of us to desist from making any statements that are inflammatory, that are likely to impute improper motive to this commission.
Changamoto kubwa kwa Edung na kikosi chake ni kurejesha imani ya Wakenya katika taasisi hiyo ambayo watangulizi wake wametajwa na wakosoaji wao kuwa watu walioyumbishwa na mirengo ya siasa. Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.